Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda na wakati huu aliotupa kujumuika pamoja na kusherehekea tukio hili kubwa sana ambalo ndugu yetu Caroline ameweza kulielezea vizuri na kuliweka mbele yetu, kwani ni siku ya kipekee sana sisi kama wafanyakazi wa kampuni ya bima ya afya ya Jubilee, na tumekuwa tukiisubiri siku hii kwa muda mrefu, kwa maana tendo hili limekuwa la kwanza kwa taasisi yetu kwa Tanzania kwenye bima ya afya, lakini pia across the region, kwa maana hata sister companies wenzetu bado hawajazindua hiki tunachokizindua leo. Kwa hiyo kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki sisi tumeendelea kuwa wa kwanza katika uzinduzi wa jambo hili. Wenzetu watafata kuanzia wiki ijayo, Jubilee Kenya na Uganda pia. Najua mtakuwa mnajiuliza kwa maswali mengi kwamba Maisha Fiti ni nini? Huu ni mpango wa kukuza afya ambao lengo lake ni kukuza ustawi wa kiafya, kijamii na kiakili kwa wateja wetu, na ni mpango upo chini ya kitengo chetu kikubwa cha wellness. Tuna kitengo cha wellness ambacho ni kinasimamia hii program nzima ya Maisha Fit. Maisha Fit ina faida nyingi, lakini mojawapo ni kuongeza ari chanya, utambuzi na udhibiti wa magonjwa sugu katika hatua mbalimbali zetu sote. Kwa kuona umuhimu kwa wateja wetu na tukaona ni muhimu kuanzishia program hii. Maisha Fit kama program imekuja kwetu sote kwa ajili ya kuelimisha, kutoa ujuzi, kutoa motisha na kusaidia jamii kukubali na kudumisha mtindo bora wa maisha na mazoezi. Tuna imani yetu kwamba kwa kutumia Maisha Fit sote tutaweza kunufaika kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Ndani ya Maisha Fit tuna program mbalimbali, lakini leo ningependa kuongelea program moja ya telematics. Hii ni program shirikishi ya afya inayozingatia uvaaji wa kitu kwenye mwili wako ambacho tunasema ni smartwatch, wristwatch, ambayo itakuwa inafuatilia mienendo ya afya na mipango mahususi ya kuwazawadia wanaofikisha malengo. Program inalenga kuanzisha ushirikiano zaidi na wateja wetu, kuhimiza utimamu wa mwili na kuboresha matumizi ya programu ya maisha. Hivyo basi, tunajivunia na kusema kuwa sisi ni kampuni ya bima ya afya ya kwanza kuwa na application ya aina hii sokoni. Tumeamua kuboresha huduma zetu za kidijitali ili kuunga mkono sera ya mradi wa kidijitali Tanzania, Digital Tanzania, kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inayoongozwa na kaka yetu Mheshimiwa Nape Nnauye. Application hii ambayo imekuja ili kufikia Watanzania wengi zaidi katika kuboresha mienendo na mitindo ya afya yao. Tuna imani ya kuwa kupitia Maisha Fit application tunaenda kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika bima ya afya pamoja na kuwahimiza kuwa na mienendo bora ya afya.
Kabla ya kueleza umuhimu wa Maisha Fit App, naomba nitambulishe kwanza majukumu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Kazi za Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ni kama ifuatavyo. Sisi tunasajili na kutoa leseni kwa watoa huduma za bima, na hapa tuna kampuni za bima, mawakala wa bima, washauri wa bima, wale watathmini hasara za bima, benki wakala na wengineo, kama ambavyo sheria imeruhusu, tunawasajili wote. Tunaandaa na kutoa kanuni na miongozo mbalimbali ya kusimamia soko la bima kama ambavyo nitafafanua hapo mbele. Pia tunatoa elimu ya bima kwa umma, tunalinda haki za wateja wa bima, tunaishauri serikali kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo ya bima. Ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu hayo, mamlaka inaendelea na kuwasogezea huduma wananchi, ambapo imefungua ofisi kuu tatu ambazo ni makao makuu Dodoma, ofisi ya Zanzibar na ofisi ya Dar es Salaam. Aidha, mamlaka ya usimamizi wa bima Ina ofisi za kanda zifikazo 7 kama ambavyo nitataja. Kanda hizo ni kama ifuatavyo. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Hii kanda inasimamia mikoa ifuatayo: Mbeya, mkoa wa Njombe, Rukwa, Iringa na mkoa wa Songwe. Tunayo kanda ya Kaskazini ambayo ofisi zake zipo mkoa wa Arusha. Hii kanda inasimamia mkoa wenyewe wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Tunayo kanda ya Ziwa ambayo ofisi zake zipo mkoa wa Mwanza. Kwa mkoa wenyewe Mwanza unasimamiwa na kanda hii. Kuna mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Kagera, Simiyu na Geita. Pia tunayo ofisi ya kanda ya Mashariki ambapo nimetoka mimi. Hiyo ofisi ipo Dar es Salaam pale ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ghorofa ya 7 na 8. Hii kanda inasimamia mikoa mitatu: Dar es Salaam yenyewe, Pwani na mkoa wa Morogoro. Pia tunayo kanda ya kati. Hii kanda, ofisi ya kanda ya kati ipo mkoa wa Dodoma, na mikoa ambayo inasimamiwa na kanda hii ni kama ifuatavyo: Dodoma yenyewe, Singida na mkoa wa Manyara. Pia tuna kanda ya magharibi ambayo ipo mkoa wa Tabora. Kanda hii inasimamia mikoa mitatu ikiwemo Tabora, Katavi na Kigoma. Tunayo kanda ya saba ambayo ni kanda ya kusini ambayo ipo Lindi. Hii kanda inasimamia Mtwara na Ruvuma. Na taja hivi kwa makusudi kwamba pale ambapo utahitaji huduma za mamlaka ya usimamizi wa bima popote utakapokuwepo kwenye mkoa wowote, ufahamu na utambue kwamba tuna ofisi kila sehemu ambapo tunazo kanda hizi zinasimamia hiyo mikoa yote ambayo tumetaja. Pia kama nilivyotangulia kutaja pale, kuna Zanzibar tuna ofisi ambayo inasimamia mikoa yote ambayo ipo Tanzania visiwani. Wito wangu kwa wananchi na kampuni za bima, tafadhali tumieni ofisi hizi ili kupata huduma mbalimbali. Ndugu washiriki, yapo kama mnavyofahamu, mamlaka imeendelea kutilia mkazo wa kuendeleza na kusimamia sekta ya bima kwa kuweka mazingira wezeshi, na tumekuwa tunashirikiana katika hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na uandaaji wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Tumefanikiwa kufanya mabadiliko kwenye sheria ya bima kwa kupanua wigo wa bima zile ambazo ni za lazima. Hapo awali tulikuwa tukitambua kwamba bima za magari ndio za lazima, lakini kwa sasa hivi wigo ule umepanuliwa. Kwa sasa hivi masoko, majengo yale ya biashara ni lazima yakatiwe bima, na pia imported goods ambazo zinapitia kwa njia ya bandari au kwa njia ya maji pia lazima zikatiwe bima. Pia mafanikio makubwa ni haya ambayo tumesikia hivi karibuni, naamini mnafuatilia uwepo wa bima ya afya kwa wote ambao mswada wake ulipitishwa mwezi huu Novemba 2023. Mamlaka imekwisha toa miongozo mbalimbali kwa ajili ya kusimamia soko la bima, ambapo tuna miongozo ya utoaji wa huduma za bima kidijitali IDPs. Tuna miongozo ya maafisa wauza bima Salesforce Executive Guidelines. Tuna miongozo kuhusu utekelezaji wa viwango vya kimataifa vya taarifa za kifedha kuhusu mikataba ya bima, International Financial Reporting Standards on Insurance Contracts, inaitwa FRS 17. Tunao miongozo ya Takaful, miongozo ya kushughulikia madai ya bima, tuna miongozo ya benki wakala, tumetoa miongozo ya viwango elekezi vya fidia ya bima kwa madai na majeraha ya mwili na vifo kwa mtu watatu Kutokana na ajali ya vyombo vya moto. Tuna mwongozo wa usimamizi na ubakizaji biashara na bima mtawanyo, pia miongozo ya bima ya afya na usajili wa watoa huduma za afya. Miongozo mingine ambayo tumetoa hivi karibuni ni miongozo ya utoaji ithibati kwa warekebishaji na watengenezaji wa vyombo vya moto wanaohudumia sekta ya bima. Wito wangu kwa wananchi na kampuni za bima, tutumie fursa hizi ya uwepo wa sheria, kanuni na miongozo katika kuendeleza, kuongeza na kulinda shughuli zetu na uchumi wa wananchi kwa ujumla. Kwenye mafanikio pia napenda niwakumbushe kwamba tumekwisha anzisha konsortia ya bima ya kilimo, pia tumeanzisha konsortia ya nishati, tumeanzisha pia trust account ambayo kwa sasa hivi inasaidia katika utekelezaji wa zile kanuni ambazo zinahitaji kampuni za bima ziweke angalau 50% ya mtaji wao kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Mipango yetu ya baadaye kwenye sekta ya bima ni kama ifuatavyo: na ukamilishaji wa skimu ya taifa ya bima ya kilimo, uanzishaji wa bodi ya wataalamu wa bima na watathmini hasara, watathmini au actuarial board, Insurance and Social Protection and Actuarial Board, sina tafsiri sahihi kwa Kiswahili, kuunganisha mifumo ya kidijitali na taasisi mbalimbali za umma ikiwa ni pamoja na Jeshi la Polisi, LATRA, NIDA, TASAC, TRA, PTA na ZRA. Kufungua ofisi za bima mtawanyo za kikanda nchini kwa utaratibu wa mikataba ya uwenyeji, yani hosting agreement, na kuendelea kukusanya maoni ya wananchi kwa lengo la kuhuisha sheria ya bima.